Ni hapa ambapo Wendy na mamake wameita nyumbani kwa muda wa miaka 10 sasa, licha ya talanta yake Wendy. Taswira hapa ikiwa ni tofauti sana na ile ambayo wengi wanatarajia kufuatia talanta ya Wendy Waeni ambaye ni mwanasarakasi tajika.
Pale nje wanajua mimi ndo mama Wendy, wananijua na wanajua Wendy vizuri sana, lakini maswali yenye huwa wananiuliza, bado uko kwa ile nyumba? Kwa nini unaishi hiyo maisha na mtoto wako anajulikana mpaka kwa dunia mzima?
Wendy Waeni sio jina geni humu nchini. Talanta yake wanasarakasi imempa nafasi ya kuzuru mataifa mengi na kukutana na viongozi wa nchi tofauti. Yote hayo akifanya kwa miaka 10 sasa tangu alipokuwa miaka 4 pekee. Lakini mwaka wa 2014 Joe Mwangi alimtambua Wendy na hatimaye kuwa meneja wake.
Aliniambia yeye atakuwa anamtafutia show na atakuwa anaenda na perform, na akijulikana atajua vile atakuwa anafanya kazi na yeye. Nilifika mahali nikamuuliza mimi mwenyewe, huku kote mwenye huwa mnaenda, kwenye huwa mnaenda, hakuna hata zawadi hata nini huwa inapatikana pale? Akaniambia kwa muda wote walikuwa wanafanya kama kumtangaza, yani advert hivyo, na hakuna kitu wanapata.
Kando na kulaghaiwa na Joe Mwangi, inadaiwa kuwa akaunti za Wendy kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zikiendeshwa na Joe Mwangi. Wendy asifahamu ni nini kilichochapishwa au kuwekwa kwa kutumia jina lake.
Hakuwa anataka story ya Wendy itoke nje mahali. Sasa nilibaki pale nimenyamaza. Sasa saa hii vile mambo imelipuka, amenitisha, amesema hata hiyo passport hatalipia. Huyo mwenye alitupeleka Citizen ashughulikie mambo yote ya Wendy na nini, hataki kusikia, hataki kujua.
Juhudi za kumfikia Joe Mwangi kujibu madai hayo ziliambulia patupu. Maafisa wa DCI kwa sasa wanaendelea na uchunguzi wa kisa hiki. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.